Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea na operesheni kali ya kufuatilia taarifa mbalimbali, lakini kuwakamata na kuwahoji watuhumiwa wote wanaojihusisha na vitendo vya kihalifu. Tunalo tatizo la wizi wa magari, lakini wizi wa vifaa mbalimbali kutoka kwenye magari. Kwa hiyo tumemkamata mtu mmoja anayefahamika kwa jina la Swai ambaye ana duka mtaa wa Songea pale karibu na Machinga Complex pale Ilala. Baada ya kuwa tuna kesi ambayo tunaichunguza ambayo imetokea maeneo ya Kivule Bomba Mbili, ambapo mwananchi mmoja aliibiwa vifaa vyake vya gari kwenye gari aina ya Prado. Baada ya kuvikamata vifaa vile, tumempekua huyu Gabadieli Swai na kumkuta na vifaa vingine mbali mbali ambavyo katika mahojiano inaelekea pia vimeibwa kutoka kwenye magari mbalimbali ambayo yapo katika jiji hili la Dar es Salaam. Kwa hiyo jeshi halikubaliani na aina hii ya matukio na litafanya msako mchana na usiku. Watu wote wanaoiba vifaa hivi, watu wote wanaohusika katika kusafirisha baada ya kuiba, watu wote wanaovipokea wanavifanyia biashara, wote watakamatwa na watawekwa katika mnyororo ule ule wa tukio lile la uhalifu. Watakuwepo wanaoshawishi, watakuwepo wanaosaidia huu wizi kufanyika, watakuwepo wanaovipokea na kuviuza. Kwa hiyo kategori mbalimbali za kihalifu katika cheni hii, kila mtu atawajibika kisheria na nafasi anayohusika katika kutenda kosa lile. Operesheni hii ni ya mchana na usiku. Hatutasita kwenda kwenye duka lolote la mfanyabiashara ambaye anatuhumiwa kujihusisha na kushirikiana na wezi. Badala ya kufanya biashara halali, yeye anakuwa kichocheo cha biashara haramu ya kufanya vitendo vya kihalifu kama hivi, halafu yeye anafungua duka la spare parts. Narudia, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam halitasita kumfuata mtuhumiwa yoyote ambaye anajifanya anafanya biashara wakati yeye biashara hiyo sio halali, kama huyu Swai ambaye yeye amefungua ofisi kwa ajili ya kufanya biashara haramu ya vifaa vya magari, vifaa vinaoibwa kwenye magari mengine, halafu yeye amekata leseni kabisa, anajifanya analipa kodi, lakini anafanya biashara haramu. Swai hana nafasi kwenye biashara ambayo serikali inaihitaji. Narudia, tutaendelea kufuatilia watu wote wanaojihusisha na vitendo hivi, watakamatwa na watafikishwa mahakamani ili washughulikiwe kwa mujibu wa sheria.
Naitwa Godriver Simon Ng'anga, ni mkazi wa Magole Kitunda. Nina wiki kama tatu niliibiwa vifaa vya magari. Walikuja kwenye gari langu usiku, waliruka ukuta, wakaja wakachomoa bampa, taa za mbele, za nyuma, KTV ndani, wakaondoka navyo. Sasa juzi siku ya Jumamosi tulikuwa tunapita kwenda kutafuta taa. Vifaa vyote tulikuwa tushavipata, tumenunua, tukaenda tukaviweka, ikawa imebaki taa. Tukawa tunapita Kariakoo, mtaa wa Lindi. Tukawa tumeingia duka moja la mfanyabiashara anaitwa Afizi Juma Ali. Ndipo tukavikuta vifaa vyetu pale. Cha kwanza kabisa tulichokiona pale ni bampa.
Cha pili tukamuuliza, tunaomba taa ya kushoto, kwa sababu taa ya kushoto imepasuka kidogo. Na kweli alipotuletea ile taa ina kiarama. Sisi sema tulichokuwa tumekosea, tukamuuliza tukamwambiaje, tunaomba tutajie huyu mtu alikuletea hivi vifaa. Akatujibu akatuambia kwamba hivi vifaa vimeletwa na mtu kavibwaga hapa. Tukamwambia hapana, wewe utakuwa unamfahamu. Ndipo akatuambiaje, ngoja natoka mara moja narudi. Akawa ametuacha pale dukani, ndo kimoja. Lakini sisi tukawa tumeshatoa taarifa polisi, polisi ndo wakaja pale wakaonana na watu husika wa pale, ndo zoezi hili lilipofanyika.
Mimi naitwa Bwana Ramadhani Mshana, ni mwathirika wa matukio kama haya na ninaishi Magole. Tarehe 14 mwezi wa 6 walivuka ukuta katika nyumba yangu wakaniibia vifaa vya kwenye gari aina ya Vanguard. Walichomoa bamba, taa za mbele, taa za nyuma, control box, battery, coil za kwenye engine, walifungua hadi kwenye engine wakachukua coil, power window na vifaa vingine, hadi honi walichukua. Lakini baada ya hapo niliripoti kituo cha polisi hapa, na kwa kweli walinisaidia kwa haraka sana. Walikuja wapelelezi wakaandika ripoti. Mpaka leo hii gari yangu bado haijatoka, sababu gharama yake imekuwa ni kubwa sana, ni milioni 15 kuirudisha. Nimeshindwa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo baada ya kusikia habari ya hili tukio la Kariakoo la wenzangu, kwa sababu ni majirani, tuliibiwa. Baada ya kuibiwa mimi kwenye Vanguard, walikwenda kumwibia jirani yangu mwingine tena Vanguard. Ndani ya siku 4 wakaenda kumwibia huyu. Kwa hiyo ikaonekana kwamba huyu, kwa sababu vimepatikana kwa huyu Hafidh, ni wazi huyu ndo ana mtandao pale Magole. Kwa hiyo baada ya tukio hili na mimi ndo ilinibidi nifike pale, nijaribu kutizama pale, ndo hali ilipofikia tukabeba vifaa hivyo vikaletwa huko. Kwa hiyo wito wangu kwa kwanza niwapongeze polisi. Kwa kweli hii swala wanalifanya kwa uwazi. Hakuna uonevu wowote kama ambavyo watu wanasema. Sababu hata mimi nimeona mwenyewe kwa uhakika wanachokifanya. Ila tuna maeneo ambayo yana wahuni wengi sana. Wahuni kule wapo, magenge yanaonekana. Tunaomba polisi watusaidie kuyavunja yale magenge, kwa sababu huenda ikawa hawa ndio wanaotoa direction zote za makazi yetu. Hata kama hawa watu hawatoki maeneo yale, lakini lazima kuna mizizi iko maeneo yale. Kwa hiyo Mheshimiwa Kamanda, tunaomba sana pamoja na juhudi hii inayoendelea, lakini yale makundi ya wahuni tufanikiwe kuyaondoa. Asante sana.